Na kujuza basi ni yapi ambayo yatakuwa yanajiri. Lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo katibu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli ameutaka upande wa Azimio ukiongozwa na kinara wake Raila Odinga kukubali matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022 na ushindi wa Rais William Ruto, na kusisitiza wanaazimio ndio wanafaa kujilaumu maana walikuwa na kila kitu walichohitaji kuibuka washindi. Huku haya yakijiri, viongozi wa kidini kote nchini wameutaka upande wa upinzani na ule wa serikali kufanya majadiliano kuepuka maandamano na machafuko zaidi. Ule Lusige na taarifa zaidi.
Huku Wakenya wakiendelea kutoa hisia zao kuhusu maandamano ya wanaazimio dhidi ya ushindi wa Rais William Ruto, katibu wa muungano wa wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amewataka wanaazimio kukubali matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 kwa kile alichokitaja kuwa wanaazimio walifeli kujipanga vizuri licha ya kuwa na kila kitu walichohitaji.
William Ruto anatoka kule nje anapita kwa sisi. We had everything. This means that person is smart. Changes must be there and changes must be accepted. Because there are some other changes, even you say you are not supporting it, you are not doing what, you cannot reverse.
Atwoli aliyekuwa anazungumza kwenye hafla ya mkutano wa viongozi wa wafanyikazi kote nchini kabla ya siku ya wafanyikazi ulimwenguni ameshtumu machafuko yaliyoshuhudiwa katika maandamano ya wanaazimio, hususan kulengwa kwa wanahabari na polisi, wengi wao wakijeruhiwa katika maandamano ya Alhamisi iliyopita.
Members wetu now are from Journalists Union, our reporters, they want to get their report is correct. There is a lot of way of complaining about them. Channel moja sio ya kutoa canister uweke kwa bunduki, unapika mtoto ya wenyewe hapa mercilessly.
Viongozi mbalimbali nchini wa kidini wakitoa kauli zao kuhusu majadiliano ya amani baina ya pande mbili zinazozozana, wakitaka mrengo wa Azimio na ule wa Rais William Ruto kufanya majadiliano.
It is time for Kenyans, our top leaders, to sit down and dialogue the way forward for this nation.
Maaskofu wa makanisa Katoliki katika parokia za Nairobi na Murang'a wakimtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano ya Jumatatu ili kuipa serikali nafasi ya kuwa na majadiliano naye pasipo na maandamano.
Tuweze kusaidiana, tuweze kupata upatanisho wa kuweza kuendelea, hata kama sio exchange of hands or whatever it is, well, we can sit down to have a national conversation.
Sawia na kauli ya askofu wa jimbo la Nyeri la kanisa Katoliki Anthony Muheria, ambaye kando na kutaka pawepo na majadiliano, ameutaka upande wa Azimio kusitisha maandamano hadi Waislamu wamalize mwezi wa Ramadhan.
Give us peace, bring us together. And in that statement, we have asked dearly to our leaders, listen to one another.
Maandamano ya wanaazimio yanatarajiwa kuingia juma la tatu siku ya Jumatatu. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.